Timu imekuwa imefanya vibaya, lazima aangaliwe mchawi ni nani. Kwa hiyo ndugu yangu hapa Bwana Rais nimemsikia vizuri na nimemwelewa, lakini niseme tu kusema kwamba pale Simba amwache Kibu Denis na Chama au bwana, kwa kweli hapo katudanganya.
Kwa nini sasa? Anasema kuwa wale wachezaji ndio wana deserve kucheza Simba.
Blaza, pale Simba kuna wachezaji ambao ni hatari na Afrika inawaogopa. Umekwishaelewa? Huwezi kuniambia Hussein nani Mohamed Hussein kwamba yule afai ndani ya nani, na wakati huyo ndio beki la AFCON. Unawezaje ukaniambia kwamba Enoch Inonga Baka afai? Yaani unawezaje ukaniaminisha kitu hicho wakati Afrika nzima inamwangalia Enoch Inonga kama ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi katika nani klabu yetu ya Simba?
Ngoja hilo swali ya kujibu kuwa rais.
Chemaron, subiri kwanza. Kuna Chemaron Fondo, umechelewa. Yaani kuna vitu ambavyo Chemaron Fondo akivifanya wewe mwenyewe unasema huyu kweli ni beki ambaye anastahili kuwa Simba ndani ya muda mrefu. Umekushelewa? Haya, unakuja pale hata huyo Ntibanzokiza ambao wao wanamlalamikia, yule ni free roller, yani ni mchezaji ambaye ndio maana unamuona kila kocha anapokuja anampa nafasi. Yule jamaa anachokifanya anatengeneza temperature kati ya adui. Yani ni mtu ambaye ana connect kati ya timu. Ndio maana kila mwalimu anapokuja anaamua kumwanzisha yeye. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Simba hii, Simba yetu hii, kama ni uchawi basi utafutwe. Umekwishaelewa? Lakini si kusema kwamba eti kuna wewe watoto
Hapo hapo Kibegi kuwa yeye kama yeye amekupa tathmini yake fupi, amekwambia wachezaji ambao wanatakiwa kubaki Simba ni wao wenyewe kama yeye.
shida ameizalilisha Simba. Hapo tu ndo hapo ambapo amenifunga upepo. Yaani kusema kwamba wachezaji wa Simba katika ligi hizi za nchini hapa Tanzania, ile classic kwa wachezaji wa hapa mjini hapa, umekwishaelewa? Blaza wale sehemu kwanza wale hawastahili kucheza nchi, wachezaji wa Simba.
Hapo hapo unasikia rais anasema nini? Kibegi anasema kuwa wachezaji wa Simba hawastahili kucheza ndani ya mipaka ya Tanzania, wanatakiwa waende wakacheze nje. Hii kwako wewe umesemaje? Imekaaje? Manake umesema ni wachezaji wawili tu ambao wanatakiwa wabaki Simba, hadhi ya Simba.
Ujue kila mtu anasemaga urefu wa kamba anavutia upande wake, lakini tukiangalia Simba mimi ninaoifahamu, sawa eh? Simba ninaijua mimi sio Simba ya sasa hivi ambaye Simba siku moja unalia, siku ya pili unafurahi. Ndio maana akasema Kibegi kwa mimi namheshimu, sawa eh? Ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni braza yangu, japokuwa mimi na yeye umri nani hatujulikani nani mzee nani kijana, si ndio? Lakini ukiangalia Simba jinsi ilivyo kwa sasa hivi, vijana wengi wanalalamika, pia wanalalamikia Simba. Kisa nini? Wachezaji kila siku unasikia wachezaji wazee, wachezaji wazee. Hawa wazee unawezekana ujue wanasemaga samaki mmoja akioza anawaharibu wote waliokuwa kwenye tenga mule. Sawa? Ila Simba ina wachezaji wengine sasa hivi nguvu zishapotea. Sawa? Nguvu zishapotea, nguvu zimeshahama, nguvu hata za miguu hawana kama Saido. Saido sasa hivi hamna kazi ya msingi anayofanya ndani. Kutwa anadondoka dondoka, tafu kulalamika muda wote.
Kibegi anasema Saido ni lana, ana connect team na ushambuliaji na defensive.
Sawa. Saido ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, sawa, na alishacheza, sio ameanzia kusema labda alianzia Simba, ameanzia katika timu tofauti tofauti, si ndio? Lakini kwa wakati aliokuwepo nao Saido kipindi hicho, sawa, hadi Yanga amepitia Saido, unaona? Tofauti na wakati aliokuwepo nao sasa hivi Saido. Sawa, Saido huwezi kusema eti mimi na Fuadi labda Saido, yaani utajua siku hiyo basi sio siku ya matokeo, unajua ni siku ya machozi tu muda wote. Kwa hiyo mimi ninachomshauri Kibegi ni bado namshauri tena akae na uongozi yeye kama mshauri, afu pili kama mimi nasema ni muhimili vile vile kwa upande wa Simba. Kutokana naamini aliwafanyia jambo ambaye hata Ahmed Ally mwenyewe na kuongea kwake kote kule, hilo jambo hajawahi kulifanya kama alifanya Mheshimiwa Kibegi. Sawa eh? Kibegi alitengeneza kitu kimoja, alibrand kitu kikubwa Tanzania. Sawa? Na alikipeleka ndani ya mlima wa Kilimanjaro, ni sehemu ya pekee kabisa ambayo inaingiza pato ndani ya nchi yetu Tanzania. Ile brand ni moja kubwa sana. Ndio maana kwanza nikaanza kuongea kama inawezekana klabu ya Simba Sports Club wakae jinsi gani umwangalie Kibegi. Kibegi ni mtu muhimu, Kibegi ni mtu wa busara, Kibegi ni mtu wa hekima, Kibegi ni mtu wa ushauri. Ushauri ujue sio paka basi uwe na elimu kubwa. Hapana, ushauri unawezekana ukawa mtu tu wa kawaida lakini ukatoa jambo kubwa na watu wakalifanyia kazi. Na ndio maana hadi leo ukikaa Kibegi kile kinazunguka kwa kila baadhi ya sehemu. Ukifika Kibegi, Kibegi kweli. Sawa. Kwa hiyo uongozi wa Simba wakae wafikirie jinsi gani vya kubomoa benchi lao. Sawa. Kuna baadhi ya wachezaji pale tia maji tia maji bila panado uwanjani hawachezi. Sawa.
Wachezaji wa Simba hao.
Sasa unaangalia baba wazee wengi pale kaka. Ndio maana kasema Kibegi ndugu yangu, baza yangu. Lakini muda mwingine hata kama timu yake kweli anaipenda, lakini aongee kiukweli kabisa kwa hapo bana kuna changamoto kidogo. Uongozi mradi ukae tukao unapofumbia fumbia hivi, ndio ubovu unazidi kuendelea. Kutokana ukija kuangalia pale kuna wachezaji wa muda mrefu, sawa, wamepitia timu tofauti tofauti mpaka leo. Sawa? Kwa hiyo wakati wao uje mchezaji unakwenda inafika kipindi una expire. Ni sasa kama gari unaweza kwenda kununua leo gari mpya new brand kabisa. Lakini kaa ndani ya miaka 5, 6, 7 unakuta mama amefungua spring, mama amefungua coil, yaani ndio hivyo tayari ubovu ushafanyaje? Umeshaingia mwisho wa picha umeweka kwenye matofali, biashara imekwisha. Kwa hiyo Kibegi na mshauri kama ni kiongozi, kama ni baba zangu, awashauri wana Simba jinsi gani wakae wawabomoe bomoe wale vijana.
Kwa hiyo Kibegi, unasikia rais anasema kuwa mkae sasa hivi mpige panga, maanake Simba ya sasa hivi sio kama Simba iliyopita kipindi cha nyuma imekuwa tia maiti ya maji. Wewe kama Kibegi kupewa nafasi sasa hivi, najua nafasi kubwa kupiga panga pale wekundu wa Msimbazi Simba, wangapi utawaacha wekundu wa Msimbazi Simba na hao utawaacha? Tuwekee tu tumensheni waweke orodha yao.
Unajua kwa kweli, kwanza kuhusiana na wachezaji gani wanaostahili kucheza Simba na wachezaji gani wasiostahili kucheza Simba, inakuwaga hususan ni eneo la kocha, sawa. Lakini niseme tu kwamba kwa sababu chifu hapa amejaribu kuizungumzia Simba sana, umeshaelewa, kuliko chama lake au katika eneo lake husika, na sisi na wanafanya vizuri kwenye ajenda.
Fanya vizuri.
Yaani hapo ndo unataka kunitoa kwenye mada. Sasa turudi kwenye upande wetu wa Simba. Unajua kwa uhalisia Simba imekuwa tofauti na imekuwa tofauti na inahitaji mabadiliko. Na hivi ni vitu ambavyo vinaonekana dhahiri, vinahitajika vifanyiwe kazi. Kwenye mabadiliko haya lazima tutafute watu ambao wanaweza wakawa ni watu wa kubadilisha ama kufanya kitu katika sehemu ambayo imekosa kitu, hususan ni mechi kama hizi ambazo ni za kimataifa. Ukishapata wachezaji ambao wanaweza wakabadilisha matokeo ama wakaonesha ni kitu gani, ile quality player, yani mchezaji ambaye anaweza akabadilisha kitu ndani ya kitu, tukaona kwamba timu inapata matokeo. Lakini sio kwamba Simba ni mbovu kiasi hicho, hapo mimi siwezi kukubaliana. Lakini kwenye mabadiliko ama kwenye kuboresha, mimi nakubaliana kwamba kwenye kubadilisha ama kwenye kufanya maboresho ni vitu ambavyo vinawezekana, kwa sababu timu zetu hizi kadri siku zinavyokuwa zinakwenda, lazima kuna kitu ambacho kinaonekana hakiko sawa, kibadilishwe, kifanyiwe kazi. Kwa hiyo kwenye upande wa Simba, labda eneo la ushambuliaji, kwa kuwa hata Abdulhaki Benchika ni eneo ambalo ameliona bado halijakaa sawa na linahitaji mabadiliko, na tunavyojua kwamba uongozi wa Simba kutokana na changamoto hii, na naamini kabisa, kwa sababu juzi bana, katika kukaa kwangu niliona kuna kiumbe mmoja alitua pale nchini Misri.
Nani huyo?
Alikaa pale ndani ya dakika kadhaa anaongea na baadhi ya watu mpaka nilijua tu kwamba hapa kutokana na hii namna ya kuendelea kuboresha eneo la mbele, basi naamini kabisa hii Simba hii inayokuja, blaza, ninaona kabisa kuna watu ambao watalala na viatu.
Kweli bwana.
Kuna watu watalala na viatu. Na sasa hivi hatuna action kama, hatuna zile act kama zilizokuwa zikifanyika nyuma. Zamani Simba tunaweza tukaletewa mtu akaoneshwa na nini, alafu mwisho wa siku hakuna ambacho kitaendelea. Lakini kwa sasa hivi viongozi wametuhakikishia, ukiona kamera imemuonesha mtu fulani, ujue huyo kesho yupo Simba.
Kwa hiyo unavyotaka kusema kuwa ule mshambuliaji wa Pyramid ambao alikuja kwenye kempi ya Simba Kuna uwezekano mkubwa kutoa Msimbazi.
Anakuja kuwatetemesha.
Umesikia anasema kuwa mshambulia
Watu sikutetema ndani ya nchi hii. Sasa anakuja upande wa pili kuwatetemesha watu.
Umesikia kuwa kuna mshambuliaji ambaye alikuwepo kwenu nyie, sasa hivi akaenda Misri kule. Za ndani zinavyosemekana, Kiumbe anasema kuwa za ndani anakuja upande wa pili. Hii kwako imekaaje? Hata akija kule ataongeza nguvu au kuna kitu gani ambacho ataongeza?
Kwa hilo mimi kwanza sishtuki nalo kutokana na 100% kwa upande wa wenzetu wekundu wa Msimbazi. Hiyo imekuwa ni kawaida yao kutokana na nakumbuka hapa walishasema Manzoki hapa anakuja hapa na walishamsajili na anakuja kucheza. Mwisho wa picha iko wapi? Kaja hapa kaja kuangalia game tu mara moja tu kaja kumtembelea, alikuwa na mchumba Dar es Salaam hapa. Huyo kawaza zake ndege pipa kaondoka kwao. Kwa hivyo vitu mimi sishangai na hata kusema bwana leo itakuwa 1 2 3 ni kawaida. Unaona? Sisi hatushtuki wakimpata huyo, mimi naamini atakuwa amefanya jambo la busara, atakuwa amefanya jambo la hekima kutokana atakuwa kwanza kama kule labda anamwona, lakini mimi na hakika 100% zile ni siasa tu mwanangu.
Haikushtui wewe. Haikushtui.
Zile ni siasa baza. Wewe si umeona baza? Zile ni siasa. Unajua siasa za mpira tukizipeleka sana hivi, alafu ukweli haupo, bado tunakosea. Kutokana na vipi? Hizo ni maneno. Naweza kakaa akasema bwana Yanga yangu meko bora. Kumbe mwisho wa picha Yanga amefanyaje? Haiko bora. Ni sasa mtu atetea chake. Kwa hiyo kutetea kusema jamaa kweli ametua, mimi naona wakajifanya kuchukua pena karatasi. Hata mtoto mdogo unaweza kumchukua hata mwanao nyumbani ukamwambia kaa hapo kaa hapo, kachukua pena karatasi ukaweka na kikopo hivi kidogo kidogo, kazungumza pena ukamwambia nilikuwa namsainisha mwanangu mkataba wa mirathi. Kuna mtu atapinga? Hawezi kupinga. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida, mimi sishtuki, ila kikubwa bado na msimu Mheshimiwa Kibegi akae na uongozi wa Simba.
Mimi nimthibitishie hili jambo. Hili jambo limekwisha isha. Na mimi nimesema ya kwamba sasa hivi kwa Simba hii hakuna tena kuleta action. Unajua kuact hivi vitu kwa sasa hivi hakuna tena, kwa sababu Simba inahitaji matokeo mazuri. Tumepoteza ndani ya misimu miwili na bado tuko katika mbio hizi za kupambania NBC, kombe la NBC, na kibegi cha makombe kinahitaji makombe. Umekwishaelewa? Bado kuna Azam Federation ambayo sasa hivi inaitwa nani? CRDB. Ehe. Kwa hiyo tunaonesha ni jinsi gani ambavyo lazima tujipange, lazima tuweke mikakati mizuri ya kunani, ya kupata matokeo. Sasa katika kipindi hiki hakuna mtu ambaye atakubali, hakuna shabiki. Unajua shabiki wa Simba ni shabiki ambaye huwezi kumdanganya mara mbili. Ni amekuwa ni shabiki wa kubadilika kutokana na hali. Ni kweli juzi kati hapa baada ya kuletea yule bwana, lakini unajua mchezaji huwezi kutumia nguvu kubwa sana kumleta mchezaji wakati ndani ya kikosi chako pia kuna wachezaji ambao, kwani unadhania Faisal kaondoka Yanga kwa sababu gani?
Mimi sijui hizo.
Ndio nakwambia, yani unapokuwa unaonesha kwamba mchezaji analetwa lakini yule mzawa anamkaisha benchi, ujue hilo ni tatizo.